Kila kitu
Anaingia bibi harusi sasa.
tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Karibuni, karibuni.
Wewe ni mimi, mimi ni wewe, wewe ndo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni
Jamani, bibi harusi huyu hapo, makofi jamani. Makofi, makofi, makofi.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee watoto wazuri.
Haya, hapa hapo. Hapo hapo. Kwenye mitambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni shangazi wa Paulina Nagunika.
Majina yako?
Majina naitwa Upendo. Upendo Makundi. Familia ya mzee Nagunika, nimeolewa na kina Makundi. Mimi ni shangazi OG wa Paulina. Kwa utukufu wa Mungu na furaha iliyokuu, namkabidhi binti yangu Paulina Nagunika kuolewa na Bwana Gabriel Sanga.
Amen. Basi sasa wanaweza wakaja mpaka huko. Karibuni.
Asante Peter, maharusi wetu.
Haikuwa rahisi tufike leo hii. Leo siku yetu
Makofi jamani, makofi.
Sasa nyumba moja.
Katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 3 hadi ule wa 13. Injili ya Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 3 hadi wa 13. Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mwanamke na mwanaume na mwanamke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akamwambia, jinsi gani? Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliwaamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwawacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Jioni ya leo ni jioni ya baraka iliyotuunganisha sisi wote kwa ajili ya ndoa ya Gabriel na Pauli. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema yako ikae katikati yetu wakati huu tunapolisikia neno lako, katika jina la Yesu, amen.
Kwenye kitabu tulichosoma cha Mathayo, Biblia inatuambia Mafarisayo walimjaribu Yesu akamuuliza maswali. Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yesu akaanza kuwajibu, akaanza kuwaeleza kwamba hamkusoma huko nyuma, sio kila sababu, ila akatoa sababu moja, isipokuwa kwa uasherati. Sema kwa uasherati. Sasa watu wengi wanatafsiri Biblia vibaya leo, wanafikiri uasherati unaozungumzwa hapa ni kuchepuka chepuka, ni kuwa na mchepuko. Hiyo sio tafsiri halali. Agano la Kale ilikuwa mtu anapochumbiwa akatolewa mahali, tayari moja kwa moja inasadikika kwamba huyu alikuwa ni mke wa mtu halali. Bwana Yesu asifiwe. Na alitakiwa kujitunza. Agano la Kale ndoa zao walikuwa wanaandaa mpaka miaka 3 mpaka miaka 4, vyovyote mzazi atakavyokuwa amejiandaa. Walikuwa na uwezo wa kuandaa ile ndoa ili tu ikiwezekana, kama ni mapenzi ya Mungu, mtoto anapotaka kuoa wao wameshamtafutia mahali pa kukaa. Sasa mtu akiharibu hapa katikati, ndio sasa ile ndoa inaweza kuvunjika, maana ameliacha agano kabla ya wakati. Huo ndio unaitwa uasherati. Bwana Yesu atusaidie sana. Nje ya hapo ndoa haivunjiki. Amen. Nje ya hapo ndoa haivunjiki. Hakuna mlango wa kuvunja ndoa. Mlango wa ndoa kuna kuingia tu kwenye ndoa, lakini hakuna mlango wa kutokea. Kwenye ndoa kuna kuvumiliana pamoja na matatizo yetu. Na ndio maana hata mwenzako akipata mapengo anakuwa tu switi mwenye mapengo. Akipata mapengo anakuwa bebi mwenye nini? Mwenye mapengo. Hakuna kuachana. Hata akipata kilema atakuwa bebi mwenye kilema. Bado nafasi yake inakuwa ile ile ya kwanza, haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu anapotaka kuoa haangalii figa ya nje. Maana ukiangalia figa ya nje kuna kukongoka wakati fulani. Mimi wakati naoa, kama mama yao angenipendea nilivyokuwa, maana nilikuwa mwembamba kama moja. Sasa leo anaona limwili lilivyo, yawezekana angeanza kunichukia. Lakini na mimi wakati namuoa alikuwa mwembamba. Kwa hiyo nilikuwa napenda ule mwembamba tu, lakini leo ukimwangalia sijaja naye hapa, ni mnene. Sasa kama ndio mtazamo wangu ungekuwa hivyo, ningeanza kupunguza mapenzi kwa mke wangu. Kwa hiyo ndoa ina mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa na mpango wa kuacha mke wako, hiyo imefutika. Tangu mwanzo Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume, hakuweka kidomola pale, hakuweka nyumba ndogo pale. Sasa nitaeleza hayo mambo 8 kwa Bwana Gabriel, kwa Paulina, ili muweze kutunza ndoa yenu. Amen. Na nitayasema kwa haraka sana. Jambo la kwanza ambalo linaweza likasababisha ndoa yenu isivunjike. Jambo la kwanza linaloweza kusababisha ndoa yenu isivunjike kwa haraka, mnatakiwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Peni Mungu nafasi ya kwanza. Mimi huwa namweleza mke wangu, mimi ni mchungaji na mke wangu ni mchungaji. Huwa namwambia mke wangu, nilikuja kukuoa mimi nikiwa na Yesu. Amen. Kwa hiyo Yesu kwanza, wewe baadaye. Yaani hakuna namna yoyote itakayofanya mimi nimkose Mungu kwa sababu ya mama yoyo. Haipo. Bwana asifiwe. Yaani Mungu kwanza, mke namba 2. Kwa hiyo Gabriel na Paulina, mkiacha mahusiano na Mungu, hiyo ndoa inaweza ikaingia mgogoro. Kwa nini mahusiano na Mungu? Hakuna mahali ambapo utaenda kuitengeneza spare ya ndoa. Hiyo nguo uliyovaa bwana wewe, suti hiyo nzuri, nakwambia leo ndio imeonekana imependeza, lakini wiki 2 ijayo hiyo imenyata hiyo, haina lolote. Lakini ndoa haina expire date. Yaani watabadilisha manguo, yatakuja na maviatu na kila aina ya mitindo, lakini ndoa yenyewe inatakiwa kubaki vile ilivyo. Hasa ili ibaki kama ilivyo, dumisha mahusiano yako na Mungu. Dumisheni mahusiano yenu na Mungu, ndoa yenu itadumu. Jambo la pili, Linaloweza kusaidia ndoa yenu iwe salama na litakalowasaidia kufanya vizuri, mjitahidi kudumisha mahusiano bila kujali aina ya malezi mliokulia kwenu. Bwana asifiwe. Wewe umekulia kwa miovera, sina kuonaga onaga pale. Ehe, pale ni kwa mchungaji. Huyu mwingine tamuona baada ya kushafunua share. Kila mmoja ana makuzi aliyokulia, na wakati mwingine umempenda unamuona hapa hapa kanisani, lakini hujawahi kumuona vitu vingine ambavyo anavyo. Huwa anasema hivi, mwanadamu ana pande nne. Kila mtu unayemuona hapa, kuna pande ambayo wewe mwenyewe na Mungu mnajuana, na kuna pande ambayo sisi wote tunakujua, na kuna pande ambayo wewe unajijua, watu wanakujua na Mungu anakujua, na kuna pande ambayo wewe mwenyewe hujijui, ni Mungu tu peke yake anakujua. Si ni kweli eh? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi ningelikuwa najua, kama ningelikuwa mchungaji leo, ningetafuta mahali pa kukaa. Nisingekaa ovyo ovyo, ningetafuta mahali nijenge ambapo natakiwa niwe mtakatifu, tusionane na watu. Maana sitaki niwe na ushuhuda mwingine mbaya nyuma. Nijifungie tu mahali ni Yesu na mimi mpaka uchungaji uanze. Na hata hapa umekaa lakini hujui kesho utakuwa nani, si ndio? Si ni kweli? Hawa watoto mnaosema sweet sweet, hao mnaowaona hapa, yawezekana hapa yuko waziri mkuu wa Tanzania, lakini huwezi kujua. Yawezekana yuko spika wa Tanzania, huwezi kujua. Maana ni Mungu tu. Kuna maeneo ambayo Mungu anatujua sisi hatujijui. Mwambie mwenzako tuheshimiane. Mwambie hunijui mimi ni nani kesho. Ndio hivyo basi. Huwezi kujua huyo ni nani. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa wao wanaoana lakini wanaonanaga kanisani. Kila mmoja anaona tabasamu la mwenzake inatosha. Sasa yawezekana amelelewa mwendo wa mchaka mchaka, anamkuta binti wa watu, osha vyombo. Kwani kumekucha? Wewe amka bwana. Mimi asubuhi wanaenda kumwagia mboga, amka. Kwani saa ngapi? Hebu twende twende. Sasa mwenzako hajazoea hayo. Endelea kufundisha ili muendane. Malezi huwa yanatofautiana familia na familia. Ukija unapotaka kuoa, hata wewe uliyeoa, uliye na ndoa, wakati mwingine unamchukia mke wako hujui, mwambie akwambie historia ya maisha yao. Huenda hata kupika mlenda alikuwa hajui, wewe unapambana naye tu. Kutokuendana. Mungu atusaidie sana. Hayo ni maeneo ambayo yatasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Mtu anakuja na mila na desturi za kwao hajui, na wakati mwingine mnaanza maisha mambo hayaendi. Unakuta kila siku mnakula kande, mkeo amechoka. Kwetu mimi bwana nilikuwa nakula vizuri, mimi hapa nimechoka. Mimi nimeoa Mburu Mwilaki. Unatakiwa uwe na njia mbadala na yeye mwenzako apate kula kwa sababu ya malezi aliyoyapitia. Kuna wengine sisi tuombile Mnungu chokumeme, na wewe kila kitu unaswaga, hata mapapai mabichi mwenzako hawezi. Ndoa inaweza ikaleta shida wakati mnapooana bila kuendana. Jambo la tatu, uchoyo na ubinafsi. Hili ni eneo ambalo wengi linauma siku za leo. Gabriel, yawezekana una katabia fulani kaumimi. Pauli, inawezekana una katabia fulani kaumimi. Unapoingia kwenye ndoa, acha uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ndoa nyingi zinaleta shida hivi. Mama yangu akija kutoka kijijini, yaani mke wangu ametoa tu macho. Sasa tunamsaidiaje? Wewe unajua. Wewe unajua. Lakini mama yake akija haraka haraka, si unajua mama, angalia hata simu yenyewe ile alionayo kwa kweli imepitwa na wakati. Sasa tunafanyaje? Anarudije? Uwe mkarimu kwa upande wa mke wako, na mke wako uwe mkarimu kwa mume wako. Maeneo yote muwe wakarimu. Acheni uchoyo.
Mungu atusaidie sana. Mama mmoja alitembelewa na mkwewe, alikuwa amepika. Sasa kwa sababu ya uchoyo amepika chakula. Aliposikia tu sauti, hodi, karibu, alikuwa anakaa jirani jirani. Amepika nyama kipindi cha njaa. Na nyama zenyewe ni zile za mbuzi zenye mifupa imesimama hivi. Na ya moto kweli kweli. Asema sasa huyu mama akiingia ataiona atakula. Hodi! Alichofanya amecheki akatupia mdomoni kuu la moto likaja likachoma lile limfupa likachoma jana. Hodi mama una karibu. Hodi mama karibu. Unaitikiaje mama njoo? Nyama zote amemaliza, hiyo ndogo tu. Imemchoma. Punguza uchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la tatu kwenye ndoa, linaumiza watu wengi, linavunja ndoa. Lakini jambo la nne ni kukosekana kwa maarifa. Sitataja maandiko kwa sababu ya muda. Kukosekana kwa maarifa. Hapa ni eneo la haiba kutofautiana. Tunazo haiba nne. Yawezekana wewe ni choleric, yawezekana wewe ni phlegmatic, yawezekana wewe ni sanguine, yawezekana wewe ni melancholy. Choleric tabia yake ni punda afe mzigo uende. Yaani akishasema mama, unaona hii eneo hili linataka ulime, akirudi anataka limefanya nini? Limelimwa. Hawezi kuangalia changamoto ambazo labda mama anazo nyumbani, lilimwe tu. Na akikuta hajalimwa ni maneno mengi mengi. Haya, mwingine ni phlegmatic. Akishatoa kazi halafu haijatendeka, anachofanya akishafika nyumbani yeye ni kukasirika tu, yani moyoni amemweka mtu ndani. Haiba zinaweza zikatofautiana, na Mungu ametuweka tutofautiane ili tujengane. Jina la Bwana libarikiwe. Wote tungekuwa na tabia moja, basi angelikuwa mtu mmoja, sawa sawa. Lakini kwa sababu Mungu ameweka hizi haiba, ndiyo maana tunafika mahali tunaelewana mpaka mwisho tunasema tumeoana. Yaani pamoja na kwamba mnafunga ndoa hapo leo, mtakuwa ni wanandoa, lakini kuoana ni kasheshe pia. Kuoana ni kama tofali. Ukiangalia lile tofali unaona walivyojenga zile mota linavyoshikana, linatakiwa liwekwe dogo kubwa, lisiache space. Tunapooana tunaingiaga hivyo hivyo tu humo ndani. Lakini kuoana kwenyewe kunaweza kaa ni mchakato hata miaka 10, watu hamuelewani ndani. Bwana asifiwe. Si mnajua ninachozungumza mliofunga ndoa eh? Yaani unapoingia kwenye ndoa unaingia utafikiri unashangilia goli la Simba na Yanga. Lakini wakirudisha pa unakaa utafikiri, na wakishambulia kidogo, ndio maisha hayo ya ndoa. Miaka inavyoendelea unajikuta kama kuna vitu, lakini baadaye tukishaoana unasema namjua ndivyo alivyo. Miyobela akisema hivi ndivyo alivyo, una furaha hata angetoa meno yote wewe unaona hakuna hapa, umefika. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao naweza nikagundua kama hapa mke wangu amekasirika, lakini mimi najua ni mahali gani nitaweka kiki atatulia. Nimeshamuelewa. Lakini mwanzo alikuwa akifanya hivyo na mimi nafanya hivyo, wote tunakaa sasa tutatazamana kama njelema. Hapo kinachochelewa tu ni kwa sababu tumeokoka, ngumi hatusogei hapo. Lakini ukweli ndani ya moyo ninazungumza moyoni kwamba ningelikuwa sijaokoka ningekutwanga. Hayo ndio maisha. Lakini kuna wakati ambao mtaoana, mwenzako asipokuwepo chakula hakiliki. Bwana asifiwe. Kuko na ndoa huwa zinanibariki sana. Yaani unawaona hawa watu, yani mtu akisafiri na yeye ni kama amesafiri. Hali yani usingizi hauji. Basi tu mambo hayaendieni. Akisikia mwenzake anarudi ndio unaiona anachangamka. Jambo lingine linalovunja ndoa mapema ni watoto. Watoto, sema watoto. Jamani, watoto sio baraka. Watoto sio baraka. Lakini wakati mwingine watoto huwa ni baraka. Mnanielewa? Mimi nampenda sana mke wangu. Na ninatamani nikishakohoa tu nje, nikija kabla sijasema lazima ajue huku kukohoa ni kwa mume wake au kwa mtu mwingine. Unajua lazima mkeo au mume wako ajue hata kile kishindo cha kutembea hicho ni cha mume wangu. Yaani ninapokuja tu ajue huo ni mwendo wa roki huo. Nje tu anajua huyu ni nani anayekuja.
Fahamu nishakujua ipasavyo. Hasema hakuna. Nikasema kama unabisha, tafuta watu kama 10 hivi nilipokuwa nachunga Mtwara, halafu ambie wote waweke viganja vyao humu, halafu nipitishe ndio utaona. Kweli akatafuta marafiki zake wako 6, wakaweka foleni washirika pale, nikaanza kupita kila mkono naangalia. Baadaye nikasimama, alikuwa kama wanne hivi, nikaambia huyu ndiye mke wangu. Nikasema wewe nitashika vidole tu, najua hata nikiweka hivi wakiwa 10 najua mke wangu yuko wapi. Wengine wanashangaa. Yaani vishindo hivi lazima nijue niko ndani, huyu ninayemfungulia ni mke wangu au jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati watoto huwa wanachukua nafasi zetu, Gabriel. Yaani mimi nimeshazoea nikisema nakuja, mke wangu akimbie kuja kunipokea. Lakini huko ndani yeye ndio ng'aa ng'aa ng'aa. Yaani wakati huo mtoto halii, yeye anarusha tu baba, hey, baba. Mimi huko natamani ninapoingia mlangoni nikutane na yeye. Unajua matokeo? Kinaanza kuona kama mimi sijaliwi, sina nafasi tena, mtoto ndio ana nafasi. Mama, watoto ni baraka. Na huwa anasema wewe ndiye kiwanda, mtoto ni nini? Ni bidhaa. Kwa hiyo tunza sana kiwanda kuliko nini? Hivi mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Hawa watoto kuna siku watatuacha wawili humo. Watatuacha hata ungejenga jumba kubwa, kuna siku watakupigia tu, dadi uko vizuri, hey, yako Ulaya. Sasa usipokuwa makini hapo ukatengeneza mahusiano yako na mke wako, watoto wakishaondoka ulipokuwa umehamia huko umewekeza moyo wako, utapata tabu sana. Nani atakutia moyo? Maana Angelina njoo, ukishatuleta majanga huko Angelina njoo. Siku hiyo Angelina hayupo, tumebaki mimi na wewe. Unaanza kujibembeleza sasa, baba njoo unywe chai. Miaka yote ulikuwa unaniletea. Unaanza sasa hivi na mashaka na wewe, na huenda tumeshazeeka zeeka, una mambo yako unayotaka kuyafanya. Haleluya. Samaki mkunje angali mbichi. Hapa mko vizuri, lakini kuna wakati baraka nyingine zitakuja. Si mnajua eh? Baraka zitafanya nini? Nyinyi mliowahi kupata baraka, si mnajua eh? Ni mnanielewa ninachosema? Zile baraka zikijaga zinakujaga na mambo yake. Kuna wakati mama yoyo anakuchukia utafikiri shetani. Yaani niliwahi kupitia huo muda, nilisema Mungu nisaidie. Yawezekana huyu mke sikuomba vizuri. Baraka ilivyoingia tu mama akasema tena, tukitaka kula mia, weka huko huko. Mtumishi, tulikuwa tunakula wote meza moja, leo vipi? Sasa kaa huko. Ukilala sogea pembeni, sogea huko. Maisha yakabadilika. Halafu ulikuwa kwenye nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa ninachosema? Wakati mwingine hizo baraka zinafanya mtu akupende, si ndio? Anakupenda, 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 anapitiliza. Na wakati mwingine ukiondoka baba nyumbani, anachukua shati lako, tai na nini, analala nazo. Na wakati huo simu zinapigwa kila sekunde, uko wapi? Siri mimi. Lakini wakati baraka zinapokuwa zimekwenda kinyume, yani hata unaingia hakuelewi. Hizo nazo zinasababishaga ndoa kuvunjika mapema. Mungu awasaidie, kwa sababu mwenye masikio na asikie. Utakapoiona hiyo baraka, wala muone mkeo kwamba ni yule yule wa siku ile ulipofundishwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wasichukue nafasi katika ndoa zetu. Usimpe nafasi mtoto kuchukua nafasi katika ndoa yako. Mume atabaki kuwa mume na mke atabaki kuwa mke. Hawa kuna siku atawaacha. Kama hujanielewa ninachosema, we endekeza hiyo tabia uone siku moja. Utakapoanza kuirejesha ndoa, gharama itakayokuwepo utaona. Mungu atusaidie sana. Jambo la sita linalosababisha ndoa zinavunjika mapema ni athari za jamii. Ndoa zinazoingiliwa na jamii. Mfano wazazi. Wapo watu ambao Biblia inasema kwenye Waebrania ndoa na iheshimiwe na watu wote. Upande huu anakaa wazazi wa mtoto wa kike, sio? Upande huu wazazi wa mtoto wa kiume. Kuanzia leo, yaani leo mimi ndio na mamlaka ya kuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikishamaliza, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hakuna Myovela, hakuna mama Myovela, hakuna baba mdogo, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Waacheni nao wajaribu maisha yao. Mmekula leo, yanakuhusu. Mbona naona mke wako ananuna nuna tu, yanakuhusu. Kaa mbali na ndoa ya watu. Waache, kaa mbali. Sio mwanangu vipi? Unajua huku kwetu ulikuwa unakula huishiwi. Sikia bwana. Kwani amebeba ameondoka na nyumba yako? Waache, na wao walianza hivyo hivyo. Haleluya. Hakuna anayebebewaga nyumba anaambiwa hiyo na hiyo nyumba ti. Labda mkipewa zawadi leo mtapewa kiwanja tu. Unaacha kila kitu na hatukupi, ikiwezekana wamekupa ni kitanda tu. Sio hivi mlikula lini ubwabwa? Ubwabwa iwe nini mbele ya mume? Jamani, hawa watu Mungu awasaidie. Acheni ndoa za wenyewe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Huwa nawaambia hivi, kama leo hujaomba pesa tangu jana, kama wewe ndio upande wa Myovela huko, kuanzia kesho unapokuwa na shida usimpigie Paulo tena. Marufuku. Mpigie Paulina, Gabriel, mpigie Paulina kwamba mama, habari za huko nzuri. Sasa mama, leo kwa kweli mambo yetu sio mazuri, kama Bwana atawajalia tukumbukeni. Sasa unajua mtu anaposikia sauti ya mkwe ana haha, sio pa Gabrieli. Si unajua tena kipindi hiki tulipambana na masendofu na nini na nini, eh? Huku hali ni mbaya, vipi unaweza ukatusaidia? Naona hakuna kitu kama hicho kuanzia sasa. Bwana asifiwe. Siku moja mtu mmoja alikuwa anaongea naye ananiambia, mimi nimesomesha mwanangu ana PhD, siku ya kuolewa nitadai mahari zote kuanzia sekondari mpaka huko. Nikaambia wewe unajichelewesha, wakati mwingine ataolewa na 200,000 tu. Na wakati mwingine ni bure, si mnajua eh? Mimi chupu chupu nioe bure. Maana baba amekataa, mke anasema mimi nimefanya nini? Nimependa. Hana pesa, ambia mimi nimependa huyu asiye na pesa. Yeye nimependa. Akaambia sasa je, hamtaki kupokea mbuzi 13? Hamtaki. Mimi nikienda kule namwambia mchungaji, fungisha ndoa, nimechoka kufanya kazi za ndani, naolewa. Na mtu akishafikisha miaka 18 bwana, wewe utakataa kuja tu. Mimi nafungisha. Sheria inaniruhusu. Sema amen hata kama umekasirika. Mtu anapo apataye mke amepata chombo chema kutoka kwa nani? Wewe hujapata mahari, shauri yako. Msiingilie ndoa ya watu. Jambo la saba, mashambulizi. Kinachosababisha ndoa kufa ni mashambulizi kutoka kwa shetani. Haya yote niliyosema ni vitu ambavyo tumefanyia utafiti kwa kidogo, lakini shetani ndiye adui yenu. Adui mkubwa katika ndoa yenu ni shetani. Wale watu wa kusini nasema nandenga. Huyo ndio adui mkubwa, Gabriel na Paulina kwenye ndoa yenu. Wazazi wanaweza wakawaacha kama nilivyosema, wakakaa mbali wasiwaguse. Kila mtu akakaa mbali, maana amesikia mafundisho. Lakini shetani akaja akaitembelea ndoa yenu kwenye bustani kama alivyotembelea Hawa na Adam. Akasema eti unafikiri kule kupiga piga kwako magoti kule unakopigaga unafikiri ni vizuri? Unaonekana kama mtumwa. Na wewe wakati unaoa mke alikuwa anapiga nini? Unaanza kumhisi kwamba huyu sasa hivi amebadilika na mwalimu mwingine.
Unakuta umebadilika. Huwa nawaambia watu wengine kwenye ndoa, kabla hujashughulika na mke wako mshughulikie shetani kwanza. Na shetani utamuona wapi? Vusha macho yako, hii ndiyo sura yangu. Kama angelikuwepo Mariamu, anatakiwa kupitiliza macho nyuma yangu. Wakati tunafunga ndoa sikuwa nimewahi kumjibu majibu mabaya kama haya. Kwa nini leo? Kwa hiyo nyuma yuko na ndenga. Sasa yeye baada ya kuniangalia mimi arudi gotini, ashughulikie hiyo hali iliyo ndani yangu, halafu baadaye nikishatoka nitakuwa salama. Kwa hiyo hakikisha unapambana na shetani wakati wote ili kutunza ndoa yako. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sababu ya mwisho ni kuwa na marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Marafiki wabaya, na hasa daa wako wengi. Ukiamua wewe kutesa, tunataka tujenge. Kila familia ina bajeti zao, eh? Tunataka kujinyima tufanye 1 2 3. Yeye akishakuja anambia na wewe umeshakuwa plate number kwa miaka mingi. Hizo hela mlizonazo zote bado na magauni mawili tu. Unakuja unaanza kuchachamaa. Wengine umetunza pesa sana. Halafu huyo mwanaume unayekaa naye kuna siku atakuja kukuacha, acha anza kuiba. Hao ndio marafiki wabaya. Hao waliwahi kumwendea hata Ayubu, wakamshawishi vitu vya kumwacha Mungu. Naomba hao pia msiwasikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanyaje ili kutunza ndoa yetu? Ombeni sana na kuombeana msamaha. Mnapokosea, hebu mwambie mwenzako naomba unisamehe. Jambo la pili, moyo wa shukrani. Hata kama amefanya kidogo, mshukuru. Wewe umeoa, yawezekana pale nyumbani ulikuwa unapikaga mwenyewe, wakati mwingine umechelewa. Huyu wakati mwingine atashindwa kupika. Yawezekana hajui vizuri. Akishakosea ugali tu haujaiva basi nikasheshe. Unaanza kumsema vibaya. Hata hapo mtie moyo. Mwambie umejitahidi. Tena ikiwezekana jitie moyo ule hivyo hivyo. Kula hivyo hivyo, hata kidogo mwambie aisee. Leo ila wa leo uliweka maji mengi, kumbe umeloa, hauna nani. Hii leo yani leo. Uliongeza maji, Ukushituka kuongeza unga. Basi, lakini sasa wewe hivi mwanamke nini sasa unaona wewe unamuonaje unavyomwangalia? Na yeye anaanza kuwa utaleta shida. Inabidi uwe na moyo wa shukrani hata katika eneo amekosea. Tie moyo. Usiwe mtu kila kitu cha kumsema. Muonee huruma mke wako wakati mwingine. Amechoka, mwambie pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendezeshane pia. Gabriel, usiwe mtu wa kutia tu pamba peke yako. Ukivaa nguo na wewe mnunulie na mwenzio. Mkiamua kukaa mwaka mmoja mjashona nguo, kaeni wote. Sio wewe ukishakutana na leo unabeba mwenzako yuko hivyo hivyo tu. Unajua hiyo inatokea nini? Nafika mahali hata upendi kuongozana na mwenzako. Maana mimi nimekaa, si unaona kasuti yaka kajabu ajabu eh? Sasa yeye kila siku ni plate number tu. Sasa unajikuta tu sasa ukishamuona na manguo ya zamani unabidi uanze kutembea haraka haraka. Tembea, twende, twende, twende. Na yeye mwenyewe hata kuwa na furaha ya kutembea na wewe hana, kwa sababu yeye ni hilo hilo tu kila siku. Plate number, wewe unabadilishaga, tunabadilisha. Huu mtumba nilinunua tu 3000. Hata 3000 na mimi ninunulie blouse 3000. Kama mwenye viatu vya mitumba twende wote niwe naona na mimi hichi cha mtumba amenunua 2000. Sio maana hivi nilinunua 5000, kumbe 20,000. Mimi ndo hicho hicho. Wazungu wanasema is not fair. Amen. Bwana wewe ukibadilika na mwenzako abadilike. Sawa? Sio wewe tu. Sio sawa. Kama hujui kunyoosha basi yeye anajua atakusaidia. Kama yeye hajui msaidie. Sema hizi ni kazi zenu hizi. Nilikuwa sijaoa na nyosha. Tena nimeoa nini? Hakuna. Fundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, ili uweze kufanyaje kutokuvunja ndoa, uwe muwazi. Ninapofundisha kabla ya kuoana huwa nawaambia hivi, hata kama ulikuwa umezaa nje, sawa sawa, bwana wewe leo Kisha ndoa utakapoenda huko mwambie mwenzako. Usije akafunga ndoa mkaenda ndani hujamwambia, halafu kesho anaona kuna mtoto anahitaji madaftari. Hiyo ni moja ya kifo cha ndoa cha mapema. Kwani kabla sijaokoka nikizaa kuna shida? Nikiweka wazi kuna shida? Ukipenda boga, penda na ua. Sasa kwa nini usiniambie mimi una watoto nje wawili na wewe umezaa? Kwa nini usiseme nina watoto nje mpaka tunafunga ndoa, halafu nasikia huyu ni shangazi, anti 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 anti? Hiyo ni dhambi mbaya. Tunapoomba Mungu anapotupa tuambie huyu amezaa au hajazaa. Bwana asifiwe. Acheni uongo. Na wengine wapo kwenye ndoa hapa, mna watoto nyumbani, hamjawahi kuambia waume zenu. Itakutesa maisha yako yote. Maana siku mtoto anapokuwa na mahitaji na haha. Ndoa ya mchungaji mmoja ilikufa hivyo hivyo. Ameenda kumbe amezaa Ulaya, anakuja huku anajifanya yeye hana watoto, akachumbiwa akaolewa. Sasa kila wakati wanasema mama, tunataka kuja kukusalimia. Akishaona zile message anaambia msije, mimi niko mahali mahali. Matoto yakachoka, siku moja yakaja koropo koropo koropo, yakaulizia kanisa fulani na nini, si anajua. Yanaenda siku ya Jumapili, mama yuko yamefika, yakalala God guest, yakafika kanisani. Hey, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. My name is fulani fulani. Watu wanaanza, Hames, unajua tunapopenda wageni eh? Mimi ni mtoto wa mama mchungaji huyo. Si unaniona ninavyofanana? Baba mama usianione sema hana mtoto. Wakaanza mama yuko pale. Maana huwezi kusema shindwa. Watoto ni wako. Shindwa haipo. Mungu awabariki sana. Muwe wawazi. Acheni vificho ficho. Ukimtumia baba pesa mwambie mke wako. Mama ukituma kwa wazazi hela mwambie mume wako. Ukitumiwa pesa sema, maana miamala ikianza kusoma bila utaratibu mimi sijui, nimeacha hela ya matembele na kula tu nyama kila siku, maswali yanakuwa mengi. Kama ni muujiza tumetembelewa, niambie ni nani tumuombe. Mungu alibariki neno lake. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya mafundisho. Tufanye kufuata yale ambayo tumejifunza na vijana wetu wakayashike haya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi niombe tena vijana wangu msimame na mje hapa mbele. Kama ni yeye unacheka cheka kidogo. Unajua watu huwa hawaelewi kwenye kufunga ndoa unakuwa kama Adam, si unaona eh? Aliposinzia ameletewa ubavu, ametolewa ubavu. Alipoamka si unaona mashairi yalianza. Ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani sasa unafunga ndoa Gabriel, hebu furahi, huyo ndio mifupa katika mifupa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, huyo ndiye mwanamke unayekusudia kumuoa? Kama ndiyo, sema ndiye mwenyewe.
Ndiyo.
Sema ndiyo mwenyewe.
Ndiyo mimi.
Ndiye mwenyewe.
Mwenyewe.
Jamani, ngojeni niwaambie. Hii inaonyesha vijana hao wanaofunga ndoa wako vizuri, hawajachakachua. Yaani ndoa yoyote tunaofungisha iliyo sawa sawa salama, utaona wanavyochanganya. Maana hata anapomwangalia hapo anaona kama anaonana na uso wa malaika fulani. Lakini makonko nilivyowaambia hapo, angelikuwa ni wale wale ungeona. Hili wanajua mpaka na step za kuingilia. Sijui walijifunza saa ngapi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa na nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu.
Ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yoyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yoyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, la sivyo anyamaze milele. Nataka niulize, kanisa hili la upendo ni kanisa kubwa. Yawezekana bwana huyu alishamchumbia mwingine na ndoa yake imepelekwa tu huko juu kwa juu pembeni, halafu wewe upo unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa atakuwa mwenzi wa maisha yako, mlisi wa pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na wanyumbani, anaachana na kufungamana na nyumbani kwako pamoja na uhusiano wa marafiki, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni ya maisha pamoja nawe. Atakaa kwa ajili yako, ataishi. Gabriel, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa, mkifuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Sasa kasheshe huwa hapo, maana unajua shida huwa tunaanza kwa mwanaume. Mimi ningetamani tungeanzaga na mwanamke, ili mwanamke akishasema ndio unakuwa na furaha. Sasa hapo unajikuta akisema hapana ndio ti chini, lakini haitakuwa hivyo. Paulina, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye unayekwenda kuoana naye anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama mziki mtamu. Juhudi iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Paulina, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndiyo, sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Haleluya. Sasa naomba mshikane mikono. Shike mwenzako mkono. Shikana hivi mikono kwa pamoja. Nimesema ndoa zile ambazo zina uhalali utaona ushamba tu. Yaani utaona tu kasheshe. Mpaka na nyinyi mabesti mani, nikisema shikeni basi jifanyeni ndio wenyewe. Shikia mikono, mnashika mikono yao mnapeleka haraka maana leo kutakucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Gabriel sema, mimi Gabriel
Mimi Gabriel
ninakuchukua wewe Paulina
ninakuchukua wewe Paulina
kuwa mke wangu wa halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa, katika afya.
na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema, katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote utakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyopenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Pigieni Yesu makofi kwa ajili yake.
Ngojeni niwaambie kitu ambacho leo wachungaji tunakutana nacho. Mwaka jana nilienda kufungisha ndoa mahali fulani kwenye jimbo letu la Kigamboni. Niliposema watu waseme katika umasikini, katika magonjwa, bwana harusi akagoma. Nikamwambia wewe mshamba. Na ni mshamba kwa sababu kuugua kupo. Maana yake unaniambia kama kuugua, kama nikisema katika magonjwa basi siku umekataa kusema hayo, mkeo akiugua uachane naye. Ndio maana wewe umempenda akiwa mzima tu. Akishaumwa huyo sio wa kwako. Ndoa inataka katika kila maeneo. Na mimi nilikiri hivyo, nilikuwa sina hata 100, lakini leo nina 100. Sema amen. Sio ukisema katika umasikini ndio maana utakuwa basi. Tunapokuwa tumekosa pesa sio mlango wa kuachana na mwenzangu kwa sababu sina hela. Amen. Haya, hakuna kitu kinacho tutenganisha. Paulina, sema mimi Paulina
Mimi Paulina na kuchukua wewe Gabriel
na kuchukua wewe Gabriel kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakuheshimu, nitakutii muda wote tutakapokuwa hai, na nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo.
Nitakuheshimu, nitakutii muda wote utakapokuwa. Daima nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu.
Pigieni makofi bibi harusi. Sasa naomba mwachane tena. Sasa bwana harusi Mr. Gabriel, utatoa maana gani kuonyesha kuwa utatimiza ahadi ya kiapo cha uaminifu kwa mke wako?
Pete.
Hebu inyanyue, halafu aonyeshe kule watu nyuma. Nyanyua tu vizuri. Piga makofi kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Jamani, hiyo ndiyo sahihi ya bwana huyu, anaanguka kukubaliana na nini? Na kiapo. Baada ya kuahidi nitakuwa mwaminifu, sasa sahihi yake ya kusema ni kweli kabisa ni pete. Na namshukuru Mungu leo watu wanachukua mpaka picha. Zamani si wakati tunafunga ndoa, yani hata sijuagi nilishia si wapi, maana Mungu anajua. Maana pete ilikuwa nyeupe hiyo. Lakini za kisasa ni nzuri. Unapenda tu hata unayefungisha uione iwe, inawezekana iwe yako. Mungu akubariki sana. Haya, Pauline, una nini cha kuonyesha kwamba umeonyesha uaminifu, utaonyesha uaminifu kwa Gabriel?
Nina pete.
Hebu na wewe ionyeshe kwa watu. Piga makofi kwa Pauline kwamba na yeye ananipe tena nione. Na hiyo. Amen. Jamani, na yeye ni hii. Inafanana vile vile, ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Pete hizi kama zilivyo nzuri, hazina mikwaruzo wala hazina maungio, na ndoa yenu iwe vile vile kama zilivyo pete hizi. Muitunze. Naomba uchukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kuonyesha hivyo viapo, naomba bwana harusi uchukue pete yako. Naomba sasa nitakwenda kuongoza katika eneo la kumvisha mume wako, mke wako pete. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Paulina
ninakuchukua wewe Paulina kuwa mke wangu
kuwa mke wangu wa halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
wa halali wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Sasa naomba umvishe hiyo pete.
Hebu pigeni makofi.
Ulitulinda vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda. Ahadi za Israeli, uliwavusha. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Yaani huyu jamaa ndiye anayeona kinachoendelea moyoni mwake. Yaani mimi namwangalia jamaa na furaha. Hiyo pete yenyewe haivishi kwa haraka haraka. Yaani anajaribu kuiweka mahali panapotakiwa, anataka kuivua kama yamkini mama akianza kuosha vyombo itavulika, akagundua itaweza kuvulika, akaiweka mbele kidogo, akatesti tena, akaona imekaa vizuri, yeye mwenyewe akafurahi. Pigieni tena makofi Gabriel. Sasa bwana Gabriel, mama anakuvisha pete. Wewe mkinga wa watu. Sasa na wewe sasa sijui upige magoti. Itakaa vizuri. Jamaa anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa Pauli nimvishe Gabriel pete. Sasa naomba ufuatane nami tena. Sema, mimi Pauli kwa pete hii na kuchukua wewe Gabriel
Mimi Pauli, kwa pete hii nakuchukua wewe Gabriel
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa,
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
wa kunioa tangu sasa
wa kunioa tangu sasa na kuendelea.
na kuendelea. Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen. Na wewe mvishe hiyo pete sasa.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha.
Pete hizo mlizovishana leo ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Baada ya maneno haya, niombe kama kuna mchungaji miongoni mwetu, wachungaji waje tupate kuombea baraka. Tuombe baraka kwa ajili ya vijana wetu, na baada ya hapo watakapokuwa tumeombea baraka, kama kuna kwaya itakuwa inaimba, na wakati huo tunatoa matoleo, na kisha tutakuwa tunaelekea kumaliza ibada yetu, na wao watakuwa na saini vyeti vyao. Sasa naomba usimame sasa, uende kule ndugu, sasa shika mkeo yao. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Sante kwa sababu ya Gabriel na Pauli ambao Bwana tarehe ya leo ya tarehe 29 wamefunga pingu za maisha kama mke na mume. Bwana Yesu, ninawabariki baraka za rohoni, baraka za mwilini, katika jina la Yesu. Natangaza baraka kwa watoto, natangaza baraka kwa afya zao, baraka katika ndoa yao, wape kupendana, wape kuishi maisha matakatifu, wape kuwa na kibali kwa kila wanaowatazama, ndoa yao ikawa ushuhuda kwa watu wote, katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na wale maadui nane wa kuua ndoa za vijana, wa kuua ndoa zetu, na hasa ile adui shetani, toka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ponya ndoa yao, wape kufanikiwa, wape kuinuliwa, inua vipawa na karama ambazo Bwana zilitakiwa kudhihirika watakapokuwa wawili katika maisha yao.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu, kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu, kuishi pamoja.
Watu hawa kuwa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.